Natamani Bwana ainue wahubiri wengi ambao wakisimama kwenye majukwaa hawahubiri magari wala maghorofa wala pesa wala utajiri, wanamhubiri Mungu wa kweli, watu wamjue Mungu. Natamani kiongozi wangu, natamani Bwana atende hivyo, ainue wahubiri ambao wakisimama wanamfafanua Mungu, wanamuelezea Mungu kwa watu. Yeye ni nani, asili yake ni ipi, moyo wake ukoje, nini kinamvutia sana. Yani tukasema hayo kwenye nyimbo na mahubiri na maisha yetu. Twende kwanza pointi ya tatu. Nitarudi baadaye kuyaelezea haya ya huko juu na kuyasoma na hayo maandiko. Natamani hata muda ukiisha niwe nimekuachia package kwa mamlaka ya jina la Yesu.